Naam, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Data Sports, jina langu ni Florence Renatus, aliyoko pembeni yangu sio mwingine ni mshabiki wa Chelsea ambaye anapenda kuvaa jezi za Manchester United kutokea mjengoni Clouds FM, David Kampista. Tuko naye ndani ya mjengo wa Data Sports na tunao mengi sana ya kimichezo ambayo tunakwenda kuyajadili, lakini lipo zuri zaidi ambalo limetoka kule kwenye shirikisho la soka la nchini Tanzania, alafu likagusa mitaa ya Msimbazi, likaingia Jangwani, likaenda kwa chui mweusi. Ni simba mweusi, chui mweusi, simba mweusi.
Soa.
Soa ndo simba mweusi,
Chui.
chui mweusi, ya chui mweusi, alafu mwishoni likamalizia kule kwenye vitu vitamu vitamu, wale ambao wanatuonesha sisi ladha ya ligi kuu ya Tanzania bara na wazungumzia Azam FC.
Yes.
Ni jambo gani hilo? Basi tulia hivyo hivyo kwenye skrini yako, sisi tutaweza kukujuza, lakini mwongeaji zaidi atakuwa ni David Kampista, mimi nitakuwa nauliza maswali tu na ujumbe yeye ndo atakaweza kutoa. Eh bwana Kampista, uko vizuri?
Yep. Mimi niko sawa.
Mambo yanaendaje kwa upande wako ndugu yangu?
Mambo ni poa kabisa. Kila kitu kiko kwenye mstari wake. We good.
Mambo yakienda vizuri lazima umshukuru Mwenyezi Mungu.
Of course, hatulalamiki.
Kuna wanangu mmoja huyo anapenda kuniambia hatulalamiki. Yaani hiyo huwa ni filosofia yake kwenye maisha yake.
Hatulalamiki.
Yaani lazima akwambie hatulalamiki.
Of course, jambo zuri. Of course.
Yeah. Bwana, karibu ndani ya Data Sports. Nimeanza kukuambia mtazamaji wa Data Sports ya kwamba kuna kitu kimetoka, yaani nitamani nikielezee kama yule jamaa aligundua masuala ya mwanga anaitwa nani yule? Si tocho nipiga hapa inapiga mwanga huku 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 na huku.
Dai bwana, unajua mimi nimemaliza shule siku nyingi sana. Nishasahau. Alafu nimesoma PCB unajua.
Masuala ya fizi. Masiala.
Mimi nimesoma physics, nimesoma mathematics, nimepiga BAM, nimepiga biology, physics nimepiga, mimi nimepiga science O level.
Chemistry. Yeah.
Sasa ukiangalia nimemaliza muda mrefu sana.
Mimi ni adui mkubwa sana wa hesabu.
Kwa hiyo nimesahau vitu vingi. Hesabu.
Yaani mimi na hesabu tukae sehemu moja.
Hesabu ndio kipimo cha uwezo wa kufikiria.
Basi. Basi mission course.
Alafu unafikiria vile vile. Una uwezo wa kufikiria vizuri kabisa.
Mission course. Sasa taarifa imetoka mitaa ya TFF pale, ikaenda Young Africans, ikaenda Simba, ikaenda Azam FC, ikaenda Singida Black Stars. Nataka tulitazame hili jambo kwa ukubwa sana, ni kwamba shirikisho limewagomea wenye vilabu na wanaomiliki wachezaji wao kwamba mchezo wa tarehe 14 dhidi ya Iran unaopigwa Dubai ni lazima wachezaji hawa watacheza. Nyie jiandaeni, timu kama haitotosha mtajua nyie na hizo games zilizoko mbele yenu, kwa maana zile Confederation pamoja na Champions League. Nikasema Kampista, kwa sababu wewe una utaalamu wa mpira, tuanzie hapa. Kulikuwa na umuhimu wa wao kufanya hivyo ukilinganisha na uzito wa mchezo ambao Taifa Stars wanaenda kucheza, ukilinganisha na uzito wa michezo ambayo Yanga, Simba, Azam pamoja na Singida Black Stars wanaenda kucheza.
Binafsi ningekuwa sehemu ya mamlaka ya mpira, ningewaruhusu wachezaji wajiunge na klabu zao. Kwa sababu ya umuhimu wa michezo iliyo mbele yao.
Sure.
Lakini pia nikiamini kwamba kuna wachezaji ambao waliachwa, walipaswa kuwa kwenye kikosi, wangeweza kuziba nafasi za hao ambao wana majukumu kwa klabu zao.
Kabisa.
Lakini mamlaka ya mpira nadhani pia wametazama, unajua ni mchezo ambao upo kwenye kalenda ya FIFA na Iran unajua kwenye viwango vizuri kabisa. So kupata matokeo mazuri dhidi yao, iwe ushindi ama sare, tafsiri yake kwamba itatusogeza kidogo juu kwenye viwango vya ubora barani Afrika. So huwezi kupata hayo matokeo mazuri kama hauna ile squad yako ambayo inakupa matokeo mazuri kwa kuitazama.
Sure, sure.
Japokuwa kwa siku za hivi karibuni bado huioni Taifa Stars ni kama
Mvuto tuseme.
imeshapoteza mvuto wa kiufundi. Huioni timu ikicheza licha ya wachezaji ambao tumewataja au tunasema ni kwamba ni muhimu. Kwa hiyo to me TFF wana mamlaka hiyo, lakini ningekuwa na mamlaka hiyo hiyo kwa kutumia mamlaka hayo ningewaruhusu wajiunge na klabu zao ili wakajiandaa na michuano ya klabu bingwa Afrika na shirikisho.
Okay.
Lakini unajaribu kupiga hesabu ni wachezaji wangapi ukiruhusu waondoke. Azamu ina wachezaji 7, Yanga wana wachezaji 6,
Okay. Pale kwenye timu ya taifa.
Simba Sports I think kama sio 4, wana Sele Mwalimu, Maurice Abraham, Yakub Suleiman,
Morris Abraham, Yakubu Suleiman, Kagoma naye aliitwa.
Kagoma, yes,
Kagoma aliitwa. Kibu nadhani ndo na Kapombe naye pia hakuitwa ya.
Kibu wa kuitwa, Kapombe wa kuitwa, sio, umeelewa vizuri. Japokuwa Mwalimu mwenye mechi ya juzi sikumuona, sijui aipata changamoto ya.
Selemani Mwalimu.
Lakini kwa Yanga unaona Bakari Nondo, Dick Job, Ibrahim Bacca,
Offen Chikola, Edmund John, nini Edmund ya kuitwa
Offen Chikola, Edmund hajaitwa kwenye, lakini pia Azizi Andabwile.
Azizi ya nani Andabwile na ameitwa pale.
Kwa hiyo wachezaji almost 6.
Ni muhimu mfano kama
6 kwa 7 plus 4 ni wachezaji wengi ukisema waruhusu waende kwenye klabu zao. Kwa hiyo hiyo ni hiyo ikijitokeza, kwa sababu ni wachezaji wengi ambao watarejea kwenye klabu zao ambazo zina majukumu ya kimataifa. Ukizungumzia kwa Singida, yule bwana mdogo kiungo
Na nani
anaitwa Gago, nani? Gego.
Gego eh?
Gego.
Yeah, Gego ya.
Naye alikuwa kwenye timu ya taifa, alafu Black Star na wenyewe wana mechi.
Wana mechi.
Sio unaiona timu itakavyobaki, eh? Yeah, watakuwa ni watupu yani. So you can understand the maamuzi ya TFF.
Bwana, you can understand the maamuzi of TFF. David Kampista huyo bwana, tunapenda kujifunza. Sasa wewe tumesongea vitu vizuri, weka comment kwenye hicho Kiingereza hapo. Maana binadamu bwana. Bwana sasa Kampista, tutazame uzito ambao huko mbele ya Simba pamoja na Young Africans International pamoja na Singida Black Stars pamoja na Azam.
Yeah. Yeah.
Tunaweza tukawaweka Singida pamoja na Azam tukawaangalia wa Giants ambao ndo kila siku tunawazungumza na ndio ambao wamekuwa na tuseme ndo wamekuwa wana take headline kubwa sana ya kila kukicha.
Yeah.
Pengine ambacho tayari limeshatokea, si ndio? Na haiwezekani kuwalazimisha kuwaleta kwa sababu pia kuna sheria kwamba mkitumia nguvu kuwaleta huku mnaweza tukaingia kwenye kwaro na mamlaka za mpira wa miguu. Na nini ambacho Kampista nadhani kwa sasa timu zinapaswa kufanya hasa kwa Yanga na Simba, lakini pia hata Singida na Azam nadhani.
Wana wachezaji wengi. Kuna wale foreigners, lakini pia kuna wachezaji wazao ambao hawajaitwa. So team ziendelee, yani makocha wanapaswa kuendelea kutrain na kuandaa na kutuma program kwa wachezaji ambao wako nje ya timu ya taifa.
Nimeona Young Africans, nilimsikiliza Otalson anasema wanaendelea kuwafanyia tracking, yani wanafuatilia kila wanachokifanya.
Of course, yes. Wanachokifanya. So I don't think kama inaweza kuwa ni kikwazo kikubwa sana, japokuwa kwa timu kama ya Yanga ambayo tunafahamu kinachoendelea ni kwamba kocha bado anaendelea kutafuta muunganiko, inaweza kuwa ni changamoto.
Inaweza kuwa changamoto kwake ya.
Lakini kwa upande wa Simba Sports na wenyewe ni risk kwa sababu tayari na wenyewe kuna ingia toka ya makocha, ameingia kocha mpya, lakini wao hawaathiriki sana kwa sababu wachezaji wao wengi wapo kwenye timu, wachezaji wachache wazao wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo Yanga, Azam ndizo ambazo ziko kwenye risk kubwa sana ya kupata muunganiko wa haraka kwenda kwenye mashindano, lakini hopeful kwa sababu kuna program siku hizi, mpira ni science, yani kiuhalisia.
Kwenye riski kubwa sana. Yanga wana ile nini, kuna ule mkataba waliingia na ile kampuni ile, watengeneza mfumo wa artificial intelligence ule, unaweza ukamtrack mchezaji ukajua kila kile ambacho kinaendelea kwake.
Yes, naikumbuka. Yeah. So naamini taaluma itaendelea kuchukua nafasi yake kwenye kuona namna gani ya kuendelea kutrain na wachezaji japokuwa wako mbali na kikosi.
Hivi tumalizie hivi. Kwa sasa hivi tumekuwa kubwa kiasi cha kwamba timu ambazo tunakutana nazo katika hizi hatua za awali sana, mtoe Azam na Singida, Simba na Young Africans, timu ambazo wanakutana nazo ni timu ambazo haziwapi challenge kubwa sana wao kufika hatua ya makundi. Yaani kama zamani sisi tulipokuwa tu Yanga ikipangiwa Al Ahly unasema Al Ahly basi.
Sema unajua format ya mashindano imepelekea kwa sasa tumenufaika nayo, lakini mara nyingi sana huwa nawaambia watu kwamba hatuna budi kumpongeza sana Mohamed Dewji Mo. Mohamed Dewji bwana alikuwa na ndoto zake ambazo wengi walidhania kwamba haziwezi kutimia.
Kutimia. Yeah, sure.
Kwa mwana mapinduzi halisi wa football yetu kwenye ngazi ya vilabu barani Afrika, mimi namtaja kabisa wazi wazi Mohamed Dewji Mo. Mawazo yake yalionekana kama ni ya kiuenda wazimu fulani hivi, vitu ambavyo vilikuwa haviwezekaniki kusema ukweli.
Sure.
Si kwamba alikuwa na fedha zaidi, la hasha, bali unaweza kuwa na fedha lakini usiweze kuachieve ama kuleta maendeleo yanayohitajika iwapo huna mipango sahihi na watu sahihi. Kwa hiyo sawa, klabu zetu ziliwahi kucheza kwenye hatua ya juu zaidi miaka ya nyuma iliyopita. Ilikuwa ni kama fluke, unakwenda msimu huu, baada ya hapo unapotea miaka 10.
Sure.
Yanga walishacheza hatua kama hizo miaka mingi iliyopita, lakini consistency ilikuwa haipo, kwa sababu unaweza kusema kwamba ilikuwa ni fluke. Mohamed Dewji alivyoingia Alipoanza sasa ule uwekezaji akiwa anahitaji timu ifanye vizuri barani Afrika, tuliona ile consistency, yani performance ama ushindani kwenye daraja la juu kwa muendelezo. Unashindana msimu huu unafika robo finali, msimu ujao robo finali, msimu unaofuata robo finali. Huo sasa ndo tunasema ni ushindani halisi kwenye mashindano husika ambao unashiriki.
Yeah, sure.
Na haiwezi kuwa ni kwa bahati mbaya, ni kwa sababu walikuwa wanawekeza kila msimu. Baadaye generation ambayo walikuwa wameanza kuitengeneza ilivyoanza kupotea, ndipo ambapo Simba ilianza kustruggle. Lakini unauona ule mpango sasa. Baada ya Simba kuonekana sasa wanatishia barani Afrika, ndipo Doto Amini Kurwa ambaye ni Young Africans, na wao wakaona kwa hapa nyumbani tumewazidi kila kitu, wanatupigia KO wanatupiga kule kimataifa, na wenyewe wakaanza kuwekeza.
Yeah, sure. Kila kimataifa.
Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Simba kukawachochea Yanga kufanya vizuri ama kuwekeza sahihi kwenye michuano ya kimataifa. Tukaona Yanga wakaenda kucheza finali ya kombe la shirikisho even before Simba Sports. Baada ya hapo tazama, Simba naye anapambana, Simba akaja akapambana naye akacheza finali dhidi ya RS Berkane.
Naye akafika finali, yeah, sure.
Kwa hiyo hawa wakubwa bwana, ushindani wao unapelekea kuleta maendeleo makubwa, na kadi ambavyo wanazidi kupaa kuanzia kwenye budget na kila kitu, unaona wanavilazimu vilabu vingine na vyenyewe kunyanyua geji yao kiushindani.
Na. Yeah, sure.
Ndio maana unaona Azam na wenyewe wanakwenda kumchukua kocha kama Florent Ibenge, Black Stars na wenyewe wanaenda kumchukua kocha kama Miguel Gamondi. Tafsiri yake ni kwamba wanaona wale wakubwa kadi ambavyo wanaendelea kustretch misuli yao waweze kufanya vizuri zaidi kimataifa, tukizubaa huko sisi tutakuwa hamna kitu kabisa. Kwa hiyo kufanya vizuri kwa Simba na Yanga kwenye Champions League Afrika au Confederation kunawafanya na wengine kuwaza tofauti.
Kabisa, kabisa Kampista.
Tafsiri yake ni kwamba tunazidi kuambukizana sasa namna ya kufanya mpira wetu ukue zaidi. Kwa hiyo baada ya Singida Black Stars na Azam, nani anaweza kufahamu? Huenda Coastal baada ya misimu miwili mitatu, huenda akawa TRA United wameingia, hatujui waliokuja na dhamira ipi. Kwa hiyo Simba na Yanga wamechochea lakini mwana mapinduzi halisi ni Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji, yeah.
Wengine wamekuja wame take off na wenyewe wanaondoka. Sasa tunaona sasa ligi yetu inazidi kuwa ya ushindani, na nakwambia kuwa na timu nne kwenye hatua ya makundi itakuwa ni nzuri sana, na tayari unaona Simba yaani imefikia hatua sasa hivi unaona tayari yule ashatoka.
Manake tumtoe KMKM.
Mimi binafsi shamuondoa, hawezi.
Hawezi msumbua Azam.
Lakini kikubwa ni kwamba ukiona mashabiki wanaanza kufikiria timu inachezaje kwenye hatua kama hizi, yani Yanga wanashinda goli 3 ugenini, mashabiki wanajiuliza timu yetu inacheza vipi?
Inacheza vipi hapa?
Au Simba wanashinda dhidi ya Gaborone, mashabiki wanaanza kuhoji performance ya timu yetu.
Gaborone. Hawaelewi, wanasema vipi? Yeah, sure.
Tafsiri yake ni kwamba tumekwenda tumekuwa sana kimpira, sio matokeo tena, tunahamia kwenye performance.
Sio matokeo tena.
Tafsiri yake mpira wetu unakuwa, yani viongozi hawezi kuwadanganya mashabiki tena, kwa sababu wanaona timu, unajua.
Sure.
Kwa hiyo tunazidi kukua, lazima tuwe ni matishio sasa.
Very true.
Tunatishia sasa hivi kusema kweli timu za ukanda wetu nyingi sana zinatuhofia.
Yeah, sure. Ukanda wetu. Ila taifa tu ndo alitishi. Taifa Stars.
Taifa Stars bwana, ndugu yangu, bado tuna qualify, lakini bado kiuhalisia bado hatujafikia hatua ya ushindani.
Tupo kwa ajili ya kushiriki. Sasa hivi bado sana. Bwana David Kampista huyu tumepiga naye story ya kutosha hapa, ilikuwa ni kuhusiana na kile ambacho TFF wameweza kukifanya katika vilabu vinne vinavyoshiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Ni mengi mazuri umeyasikia kutoka kwake David Kampista. Mimi ni Florence Renatus na nikushukuru wewe ambaye hukutikisa screen yako mpaka pale ambako tumeweza kumaliza. Naomba nikutakia wakati mwema na karibu tena ndani ya Data Sports.